Baby, karibu.
Baby nani? Ndani wapi? Eh? Yaani nikwambie tu kitu, ndani kwako siingi. Alafu huu mguu hujaja na heri, umekuja na shari. Hivi Ndewa, mimi nilijua wewe ni mwanaume smart sana. Una akili. Kumbe bogus tu. Umeshauriana na nani kuhusu kupeleka barua nyumbani? Ulikaa na nani kudiscuss hicho kitu?
Baby bwana. Kwa baby mpenzi wangu kukasirika kote huko makelele yote kisa tu mimi kupeleka barua bila kukutaarifu wewe. Nisikilize baby. Wewe mwenyewe unajua jinsi gani mimi nakupenda na mimi najua jinsi gani unanipenda. Kwa hiyo mimi nimeamua nikufanyie surprise.
Surprise gani unaisema wewe? Hivi? Eh? Surprise gani? Hivi Ndewa, nani alikuruhusu upeleke barua nyumbani kwetu eh? Mbona unataka unione mimi nyumbani kwetu wazazi wangu wanione mimi mbaya sasa kwa kuikataa barua yako? Wanione mtoto siwasikilizi na kiburi. Sikiza nikwambie kitu. Mimi sikupendi. Ndewa, sijawahi kufikiria kwamba unioe kuishi na wewe kwenye ndoa. Sijawahi hayo maisha.
Mzuu, nisikilize kwanza. Kitu gani unakiongea Zuu hicho? Eh? Alafu unaongea hivyo ndani kuna watu wanakuja kuongea vitu kama hivyo. Nikuelewe vipi? Wewe mwenyewe mimi na tumekaa siku zote tunapanga, unaniambia nikutolee barua kwenu nikuoe uwe mke wangu kabisa uishi kwa uhuru. Alafu unakuja kuniambia vitu kama hivyo. Nisikilize bwana. Sasa hivi ni mapema na watu wamepumzika. Alafu sio maneno mazuri ambayo unaongea, ukikusikia itakuwa haipendezi. Na kuomba achana na hizo habari.
Mimi? Ha? Mimi kama nilikwambia upeleke posa nilichanganyikiwa. Mimi ni muongo. Nipo mbele yako. Naomba nisamee. Nilikudanganya. Mimi kuna mtu nampenda, sio wewe. Mbona unielewi?
Mzuri, vitu gani unaongea hivyo wewe? Hivi unajisikia kama unachokiongea? Nisikilize Zuu. Mimi siwezi kufanya upumbavu na eti mimi nitoke hapa niende nikarudisha barua kule kwenu. Haiwezekani. Alafu ukae ukijua kwamba mimi nimetumia gharama nyingi sana kwa ajili yako. Sasa hivi unakuja unaniambia kila sasa eti kuna mwanaume unampenda. Unajua gharama nilizotumia kwako? Nilikuwa nakupa kila unachokihitaji. Simu yoyote kitoka ukitaka mimi nakupa. Na kununulia nguo, nakupa hela mpaka unaniambia mama yako sijui anaumwa nakupa hela afu unakuja kuniambia ujinga.
Gharama, nguo, vitu. Unajua wewe ndio mimi nilijua wewe ni mtu mzima, kumbe mwendo wazimu eh. Mwehu wewe. Kuna siku mimi nimekushikia pistol unipe hela? Eh? Au kuna siku nimekushikia panga nikakulazimisha utoe vitu vyako? Eti nimekupa simu. Eh? Nimekupa hela, wewe vipi nguo? Sasa sikiza nikwambie kitu. Mimi sikuelewi, hizo ni shobo zako tena shobo mpauko zilizokosa definition. Ndewa, tatizo ni hapa. Moyo wangu unampenda mtu mwingine. Mimi sikufili kabisa ndani ya moyo wangu. Yaani sijawahi kuhisi kitu kuhusu wewe. Mwache apate nafasi. Mwache anipende. Kwa nini? Ha? Sasa sikiza nikwambie kitu. Karudisha ile barua nyumbani au usifate kabisa majibu.
Nzuri, nzuri.
Pindi nilipokuwa mdogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti. Maana kwangu amekuwa ni ushenzi na kosa raha ni mawazo tu, nawaza nijite mahuti. Sometime kula nashindwa, mawazo kichwani kibao yanielemea, sijui nifanye nini nitoke kwa hili jangwa, maana kiu kitaniua.
Yaani unajua Kai, mimi sikuelewi. Kwa sababu toka tumeanza naona nakuelewesha hatuelewani.
Sawa nina maisha.
Napita njia hii unapita njia hii, hatukutani kabisa kwenye njia yetu. Nakwambia hivi, suluhisho ya ile kesi ya pale nyumbani ni wewe kupeleka posa. Ili ile barua isijibiwe, nijibu barua yako. Kwa sababu mimi nimeenda kukutana na Ndewa. Nikwambie tu ukweli, hataki kusikia wala hataki kuelewa. Anachotaka ni mimi kunioa. Sasa ni wewe juu yako.
Sawa mpenzi wangu Zuu, nimekuelewa na nikuahidi tu nitapambana kadri ya uwezo wangu nipate pesa ili nilete barua kwenu. Ila naomba nikwambie kitu Zuu. Hizi ni changamoto tu na zitapita, na ninaamini Mwenyezi Mungu anatupima imani zetu kupitia hizi changamoto. Kwa nakuomba sana mpenzi wangu, kuwa mvumilivu, amini kwenye huu mchakato. Mimi nakupenda sana na siwezi kukupoteza. Haya mahusiano yetu yana nguvu sana. Kupitia hizi changamoto ndio tunazidi kuwa imara. Kwa nakuambia hakuna mtu yoyote atakayeweza kutenganisha mahusiano yetu. Mimi na wewe forever. Niamini mimi baby.
Eh? Tulia, tulia hapo hapo. Yaani nimewasikia kila kitu. Hakuna mtu yote anaweza kufanya nini? Ha! Ha! Kumbe wewe Kai. Kai dada yangu wanakufanya kama mtoto wake. Kumbe ndo unamrubuni binti yetu. Dada yangu anakuchukulia kama mtoto wa kumzaa mwenyewe. Anakufadhili na kukustiri. Kumbe wewe kikulacho kinguoni mwako. Na wewe Zuri. Hivi umekosa kabisa mwanamume mwenye akili zake timamu. Unakwenda kuwa na yaani ndo anayekurubuni unakataa siku zote.
Hivi una akili au matope? Unakuuliza
Zuu,
wewe. Kimya, kelele wewe. Unataka kusema nini?
Usinielewe vibaya mjomba.
Wewe.
Mjomba samehe. Kuna kitu nilikuwa nakuelekeza.
Mimi muuni kuliko wewe, umesikia? Mimi mtoto wa kiuni.
Mjomba, tukashe nitaongea mambo ya kawaida mjomba.
Wewe utaongea nini mimi?
Mjomba.
Twende wewe. Wewe unataka mambo kipumbavu. Wewe unanijua vizuri wewe.
Pindi nilipokuwa mdogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti. Maana kwangu amekuwa ni ushenzi na kosa raha ni mawazo tu.
Mama, naomba unielewe mimi binti yako. Mama, mimi usiponielewa utanielewa nani? Usiponisaidia mamangu, utanisaidia nani mimi kwenye hii dunia? Mama, mimi binti yako pia nina hisia zangu ambazo mnatakiwa mzielewe. Mzee usikufanya kitu ambacho sio sahihi. Mamangu, naomba unisamehe. Kusema kweli mimi Ndewa simpendi. Hayupo kabisa kwenye akili yangu mama, simfikirie. Sio mwanaume wa ndoto zangu. Sio mwanaume ninayemtaka. Mama, mimi na mwanaume wangu nampenda. Naye ananipenda mama. Mimi na mpenzi wangu tunapendana.
Sawa. Huyo mwanamume unayempenda yuko wapi?
Yupo mama, tena yupo mama. Amesema nani? Tena mama, kesho tu analeta barua mama. Ngoni kesho mapema. Mimi nitaijibu hiyo barua, ila nasubiri tu hiyo barua ifike mama. Mimi ya Ndewa sijibu barua mama. Mama. Mama, naomba nikubalie. Mama, usimkatae mwanaume wangu.
Huyo mwanamume ni nani?
Unamjua mama, niambie kama utamkubali tu.
Sasa namkataje? Mwanamume utakayempenda wewe ndio huyo tunataka sisi akuoe.
Unamjua tena ni nani? Ni nani mama? Ni Kai.
Kai,
Mama anania kweli? Anania mama.
Zuu, una akili sawa sawa? Kwa hiyo Kai ndio mwanamume sahihi wa kukuoa wewe?
Mama, mimi tunapendana kweli tena.
Una akili sawa sawa?
Mama.
Kimbia, sogea hapa. Mbwa wewe. Dada! Yaani dada aisee. Dada unaniumiza kichwa. Unanisumbua. Kaka hili jambo la kuachia wewe. Kaka hili jambo la kuachilia. Kumbe dada unajua kila kinachoendelea. Hawala wa mtoto wako unamfuga huko ndani. Sio uliniambia mtoto unamsaidia? Kumbe wewe dada, yani umeniuzi, umenikera, umenikwaza na kuanzia leo sitaki unihusishe kwenye mambo yako. Sitaki.
Kaka, nilikuwa sijui chochote. Ndo kwanza Zuu ananipatia hizo taarifa. Kai, nakupa ndani ya masaa 24 nyumbani kwangu uhame.
Mama, naomba unisamehe.
Wewe! Kelele. Yaani wewe ndio unyamaze kabisa. Yaani na hasira na wewe ujue. Sasa kwa kifupi, kwa usalama tu, maneno aliyezungumza dada yangu, sitaki nukta, sitaki mkato, sitaki mjadala. Dada, masaa 24 mengi. Unahama sasa hivi, lisali moja tu. Kimya nimesema. Hebu nimekwambia nyamaza bwana. Nimekwambia nyamaza. Nitakupiga vichwa. Tunaelewana? Na wewe kuanzia leo wewe ni mwali. Kwa mujibu wa mila na taratibu zetu, mtu anapotaka kuolewa anakaa ndani mwezi mzima anafundwa. Wewe ni mwali, hautoruhusiwa tena kutoka nje. Huyu Kai unavyomuona hapa ndio unamuona kwa mara ya mwisho.
Mimi sitaki, siwezi.
Ndio. Uwezi na kwenda kukufungia mwenyewe ndani kwako dada, utamwekea chumba chake cha ndani. Utamwekea wewe ni wewe ndani.
Mjomba.
Wewe utakulipa kesho.
Zuu hajakosea chochote, mimi ndo mkosea mjomba.
Nayuka. Nayuka. Na kwenda kumfungia ndani kwako, nitakata maneno yako. Kwenda ndani.
Pindi nilipokuwa mdogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti.
Maana kwangu amekuwa ni ushenzi na kosa raha ni mawazo tu, nawaza nijite mahuti. Sometimes kula nashindwa.
Mama. Mimi ndo nimekosea, Zuu hajafanya chochote. Naomba mumsamehe Zuu. Mjomba, mama samahani, naomba ongee na mjomba.
Wewe bishi.
Hapana.
Usinipe kesi. Naomba katoe ilikuwa chako ama ni mteza. Toka. Toka. Toka.
Pindi nilipokuwa mdogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti.
Haiwezekani bwana. Watoto wadogo watuumize kichwa. Dada, umenifurahisha. Mwanzo nilikuwa nimepata mashaka, lakini misimamo yako na maamuzi yako umenifurahisha.
Amekuwa ni ushenzi na kosa raha ni mawazo tu, nawaza nijite mahuti.
Mtoto mdogo aje kutuumiza kichwa. Kama nilivyokuambia dadangu, kuanzia wakati huu Zuu ni mwali.
Sometimes
Nimemfungia, sitaki umfungulie. Chakula utampelekea mule ndani, chumba chake kina choo.
kwa hili
Akitaka kunya mule mule, akitaka kukojoa mule mule, haruhusiwi tena kukutana na yule mbwiga. Na yule mbwiga ahame usiku huu. Kama atakataa kuhama niambie, nitarudi hapo. Kuwa na amani dadangu, relax, tulia. Hii harusi inapita. Hii harusi inapita. Na leo hii nakutana na Shewende isha, tunapanga anakuja kuolewa huyu mtoto. Mimi naenda zangu.
Pindi nilipokuwa mdogo nilijua
Nimekumisi sana Zuu wangu.
Na mimi pia Kai. Mpenzi wangu, kuna kitu nipo nafikiria. Nataka tutoroke hapa twende tukaishi mbali mimi na wewe kama mume na mke. Asitusumbue mtu yoyote. Siwezi kuvumilia kukaa mbali na wewe.
Baby, kama upo kwenye akili yangu, hata mimi natamani twende mbali kwa ambapo hakuna mtu yeyote anaweza kutuona.
Kweli?
Yeah.
Basi mwangu, mpenzi wangu, nivumilie kidogo. Nitatoroka humo ndani.
Sasa Zuu, utatokaje humu ndani wakati mlango umefungwa? Utatumia njia gani?
Kidogo tu nivumilie. Mimi najua nitafanya plani yoyote niondoke huko. Usiondoke peke yako please, nisubirie kidogo Kai, nipe muda. Nivumilie, mimi nitatafuta njia yoyote nitoke humo ndani mpenzi wangu.
Usijali baby, mimi nitakuwa nasubiri, nitakusubiri, sawa?
Kweli?
Yeah.
Sawa. Mama.
Zuri.
Mimi.
Nini mwanangu?
Mama, naomba unisamehe mwanao kama nimekosea mama.
Nini tena Zuu, mbona unachanganya mwanangu?
Tumbo. Mama, tumbo.
Jamani. Zuu, kimekukuta nini mwanangu?
Mama, mama, nisamehe mimi nakufa.
Zuu, basi niambie mwanangu, usifanye hivyo, usifanye hivyo mtoto wangu.
Siwezi.
Niambie, una nini? Nini kinauma? Zuu, jamani mwanangu, mbona unanichanganya mimi jamani?
Siwezi mama, siwezi, mimi nakufa.
Zuu, kimekukuta nini mamangu?
Kai, kai. Mama, Kai. Nakufa.
Zuu, Zuu mwanangu, hebu subiri kwanza. Subiri nikachukua pikipiki jamani.
Mama, nakufa mimi. Nisamehe mama. Mama, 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 mama nakufa. Kai, Kai. Mama kaondoka. Katoka. Nakuja. Ameacha mlango. Mama nakufa.
Pindi nilipokuwa mdogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti. Maana kwangu amekuwa ni ushenzi na kosa raha ni mawazo tu.
Manake mkubwa unapokula unatakiwa umbakishie mtoto. Ndio maana nikakubakishia mwanangu. Haya, umeshiba eh?
Nimeshiba baba, na chakula cha leo kitamu sana.
Ah, mwanangu nakushukuru fundi, mpaka mwenyewe umekiona eh? Eh. Sasa kama hujashiba basi nikufanyie mpango hata wa chipsi. Manake Kindindi yupo hapo anauza. Nikakuchukulia chips kwa Kindindi?
Hapana, inatosha baba kwa leo.
Umeshiba kweli?
Nimeshiba.
Au kijuisi cha 200? Eh? Ushushie.
Cha kuganda.
Cha kuganda eh?
Baba, nimeshiba. Kwanza nina usingizi, labda kesho.
Kweli eh? Basi sawa mwanangu, kama umeshiba kusanya vyombo vyote, ingiza ndani, tujiandae na kulala.
Sawa.
Kwa sababu saizi unajua takriban saa 4 inaelekea eh? Fanya hivyo basi mwanangu.
Baba,
Binti yangu.
njoo tukalale.
Ah, tayari. Haya mama, tangulia nakuja eh?
Baba, nitangulie tena jamani. Usichelewe basi.
Naanzaje kuchelewa tena? Muda umeenda huu.
Haya, sawa.
Ushatandika? Haya, nakuja binti yangu.
Haya.
Nakuja mama eh? Ah, majirani. Kumbe mpo, mmetulia tuli kama vile hampo majirani zangu.
Tupo jirani.
Aya jamani, sisi tunakwenda kupumzika. Kama mnavyoona muda umeshataradadi. Kwa hiyo majirani zangu, nichukue fursa hii kuwatakia usiku mwema, na mtakapolala basi muweze kuota njozi njema eh? Taonana kesho inshallah eh?
Haya jirani.
Mwema.
Majirani hao, majirani zangu mwenyewe.
Jamani, huyu baba sijui kama kesho ataiona pepo huyu. Hana hata haya.
Yule mtoto naye analana. Eti baba twende tukalale. Lo.
Si unajua tena watoto wa kizazi hiki wanajiita wenyewe watoto wa kidigitali. Mtoto haogopi dudu wala mende. Au ndio ile wenzetu mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kautaka mwenyewe.
Yaani wanahashua watoto wa siku hizi sijawahi ona.
Pindi nilipokuwa mdogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti. Maana kwangu amekuwa ni ushenzi na kosa raha ni mawazo tu, nawaza nijite mahuti. Sometimes kula nashindwa, mawazo kichwani kibao yanielemea, sijui nifanye nini nitoke kwa hili jangwa, maana kiu kitaniua. Sawa, nina maisha magumu, sichoki kupambana kwa ajili yako, lakini
Sioni.
Tulia, acha mapepe, acha maruperupe, tulia. Mimi ndo nimekuleta hapa unisikize mimi.
Chooni kuna mtu.
Ah, sasa unisogezee basi mpaka hapo karibu eh?
Haya, sawa.
Sogezee mama, sawa eh? Eh.
Haya.
Haya.
Au nikupe maji upige.
Itapendeza zaidi.
Yaani unaona tu leo tu naanza upayuke mwanga nini?
Hivi yule ni mwanawe au ni mkewe?
Kaka, yule ni mwanawe. Tena kamzaa mwenye, kamtoa kwenye mgongo na kiuno, kwenye zile joint.
Kumbe yule mzee mshenzi.
Yeah. Asa yule yule. Na hivyo leo hapo anaumwa.
Unamaanisha nini?
Nachomaanisha mimi kuwa ungekuwepo umeamka na afya njema, umeona uwanja kote huko wanamaliza wao, kabebwa akaachwa, wamekibizana kibizana, yani kama Sharukani na Kajoli.
Kwa hiyo yule mzee anakula mayai yake mwenyewe.
Si ndo mfugaji alivyo, ni halali. Ukifuga kuku unakula kuku, unakula na mayai yake. Ndio maana hata wale wauzaji wasema nipe bwana yai kuku, kuku yai, chips kuku.
Kwa hiyo oe. Mimi wazee kama nawachukia.
Unasema?
Mimi namchukia yule mzee.
Hivyo una akili kweli? Yaani unamchukia kwa sababu yuko na binti yake, anamuoneshea mahaba vile. Usichokijua hata yeye mwenyewe pia akijua kama unamtaka binti yake anayempenda, kipenzi chake, mpenzi wake, naye pia atakuchukia. Na sio kwa kuchukia tu. Umeona pandikizi la baba?
Oe.
Kunitafuta, mimi ni mzima wa afya. Nimeamua kuondoka, naenda kuanza maisha mapya na mpenzi wangu Kai. Muda ukifika tutarudi kwa ajili ya ndoa. Pia mama, pesa zako nimeziba mimi mwanao kwa ajili ya kwenda kuanzia maisha. Na kutakia maisha mema na kupenda sana mama yangu kipenzi Zuri.
Kaka, eti ningejua kama atachukua maamuzi haya, tusingefanya chochote juu yake.
Dada, usilie. Pole sana. Usilie dadangu. Yaani kulia haitosaidia chochote kwa sasa. Sana sana machozi sio mazuri. Unakuwa kama vile unamlani au unamsababishia matatizo huko alipo.
Kaka, inaniuma. Mtoto wangu mwenyewe mmoja. Leo mwanangu ameenda sehemu isiyojulikana. Kaka, inaniuma.
Mimi nafikiri kitu cha msingi sasa hivi tutumie nafasi hii kukaa na kuzungumza, tujadili nini tufanye kwa haraka ili kuweza kumrudisha mtoto wetu.
Kaka, tumeshachelewa. Hata ukisema tukae tujadili, nampata wapi Zuu? Zuu nampata wapi kaka? Mwanangu. Mwanangu kaka, mwanangu nampata wapi?
Dada, mimi naomba tusikate tamaa kwa haraka. Najua ni jinsi gani maumivu unayoyapata ukiwa kama mzazi, lakini tangu Zuu ameondoka hata masaa 24 bado hayajaisha, na nafikiri ni ujana unamsumbua, lakini hasa ni vishawishi vya yule Kai. Zuu amebadilika ghafla kuwa hivi, na safari hii kama nitamtia mkononi yule Kai, dada, I swear to God, lazima nitamweka ndani, kwa sababu alichokifanya ni sawa na utekaji. Tumtafute mwanetu kwa gharama yoyote, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Kama kuna gharama itumike, kama kuna njia yote itumike. Dunia ni ndogo sana, tutampata tu. Lakini naamini hata yeye Zuu kwa alipo anakuwaza na kufikiria mzazi wake. Umejaribu kupiga simu yake?
Simu hapatikani.
Na yule Kai?
Wote simu zao hazipatikani.
Pindi nilipokuwa mdogo nilijua mapenzi ni furaha tu, kumbe ni tofauti. Maana kwangu amekuwa ni ushenzi na kosa raha ni mawazo tu, nawaza nijite mahuti.